Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mambo yamebadilika, kila kitu hakiko sawa, si ndio hivyo au unaniambiaje?
Sahihi kabisa. Mambo yangu na Mkenya sasa hivi hayako vizuri. Yaani amebadilika. Muda wote anaweza kufukua tu makaburi. Muda wote ananifuatilia mimi. Naonana na nani? Nikoje? Asili yangu ni nini? Naogopa sana akija kujua mambo yangu ya kiundani. Akija kujua uovu wangu mimi. Najua hapa washasikia vya nje nje tu, bado vya ndani. Yaani amesahau kabisa mimi alinitoa wapi. Alinitoa kwako, lakini hayo yote kasahau Mkenya wangu. Yaani sikutarajia kabisa. Ile furaha niliyokuwa naitegemea sasa kwa Mkenya wangu haipo. Yaani hakuna raha ya ndoa. Hakuna chochote kinachoendelea mimi na Mkenya saizi. Yaani ni ile basi tu. Sasa nimekuja ili unishauri nini cha kufanya, maana mimi hata sielewi elewi. Sijui hata nifanye nini.
Kabla ya yote, Ana, nataka nikukumbushe jambo moja. Unajua wewe kinachokutesa ni kitu kimoja tu. Umesahau asili yako. Umesahau lengo letu ni nini. Awali ya yote nikukumbushe tu kwamba wewe pale kwa Mkenya umeenda kutafuta pesa. Sasa kama umeenda kutafuta pesa, unaanza kujiumiza moyo ya nini? Unaumiza moyo wa nini wakati wewe ni mtafutaji wa pesa? Nilikuambia mapema kabisa kwamba simamia malengo yako pale kwa Mkenya. Chukua pesa, ukikamilisha tufanye mambo yetu. Mimi na wewe ndio wapenzi na ndoa na ndoa halisi kabisa. Hao wengine wote ni wakupita tu. Kumbuka tumetoka wapi na yasimamia malengo yetu yakoje. Wewe pale umepelekwa pesa. Sasa hisia za mapenzi unazipata kutoka wapi? Hata kama akikuumiza akikufanyeje, wewe angalia mbinu za kupata pesa, sio kitu kingine. Ana, funguka basi. Ana, funguka, amka kwenye usingizi uliolala. Dunia hii niko peke yangu tu. Simuoni rafiki wa kweli. Sioni mtu ambaye yuko upande wangu. Niko mwenyewe tu. Angalia, kila mmoja ananisaliti. Sio Nshomile, sio nani, kila mmoja kwangu ni msaliti tu. Alinisaliti mke wangu kipenzi ambaye nilikuwa namthamini sana juu ya kila kitu. Akaenda kuolewa na mtu mwingine kisa tamaa ya fedha. Haya leo angalia, angalia, angalia huyu Nshomile. Nshomile ni mtu ambaye mimi nimekaa naye kwa kipindi kirefu sana. Nshomile ni mtu ambaye amekuja hapa hana mwelekeo wowote ule. Alikuwa kwenye kampuni ya ulinzi tu. Sasa kampuni ya ulinzi ambayo mimi niliamua kumpa hifadhi ya moja kwa moja, nikamwambia aishi hapa kama ndugu. Ila leo hii anaanza kufurahia manyanyaso anayoyapata kutoka kwa kina Kazola kweli. Wakati yeye takiwa angekuwa mstari wa mbele kuwapinga kina Kazola, kuhakikisha kwamba tunapambana, tunajitetea, tunajisimamia, ila leo anamuunga mkono bwana Kazola. Sasa nimwamini nani sasa? Hakuna ninayemwamini mimi hata mmoja. Nani huyo? Ah, kumbe ni wewe. Unasemaje?
Jamani mpenzi wangu, pole sana, pole. Nimesikia ukilalamika kwa muda mrefu, na bahati mbaya nimesikia mazungumzo yako baadhi. Najua wanaokufanyia hivyo ni ndugu zangu, lakini hawakupendi. Yaani wanakuongeaga maneno mengi. Hata mimi waishaga niambiaga mengi sana kukuhusu. Eti una roho mbaya, hauwezi ukaishi na mimi, wewe ni mbinafsi, yaani wewe ni mambo kede kede, haueleweki, hauna pesa, yaani wanakuongeaga. Lakini mimi najifanyaga sina masikio na huku ninayo. Lakini nikwambie kitu au nikuahidi kitu, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Yaani hauwezi ukawa mpweke na mimi nipo kwa ajili yako Juma. Usiwe na wasiwasi mpenzi wangu. Lakini mwanangu, mi nataka nikueleze jambo moja. Unajua Ana bado ni binti mdogo, anahitaji malezi ya kiakili na ya kimwili pia. Sasa mwanangu, ukimchukulia ni mtu mzima unakosea, unakosea mwanangu. Kwanza naomba umsamehe kama amekukwaza ili maisha yaendelee. Yule ni binti mdogo, akili zake bado za kitoto, anahitaji aongozwe kila kitu.
Inabidi umuongoze wewe mwanangu. Mimi jamani, sipendi nyie kuona mpo tofauti. Napenda muendelee tu kuishi vizuri. Nawapenda wote jamani mwanangu. Najua tumeongea mengi, lakini mwanangu zingatia hilo. Bado ni katoto kale, ni katoto kadogo, hakaelewi kitu chochote kile. Kanahitaji msaada wako, ukaongoze.
Ati mama, nataka kukueleza jambo moja. Ujue unachokisema ni kweli, na mimi nimekueleza mambo mengi sana. Ni kweli waweza sema ati ni mtoto mdogo, lakini hamna kitu ambacho hajui. Wewe waweza ona kwa macho yako ni mtoto mdogo, lakini ukiingia ndani ya matendo yake ndo waweza jua kwamba ni mtu ambaye anakuzidi hata umri wewe. Kwa kweli bibi yangu Ana ni mtu ambaye ukimwona appearance yake waweza sema kwamba ni binti mdogo, lakini vile anavyofanya waweza sema ni mtu wa miaka 150. Anafanya mambo makubwa ambayo sijawahi ona kwa mtu yeyote yule. Kwanza yako ni mlongo sana. Ati kwanza kitu kingine hana heshima. Sasa hivi vitu vinanifanya mimi nashindwa kupata amani, nashindwa hata kutimiza mipango yangu na yeye ya kuweza kufunga ndoa pamoja. Sasa hii inanikera sana mimi mama.
Lakini baba, kama nilivyokuambia, mwenzio bado ni mtoto. Yaani ukisema umhukumu kama mtu wa miaka 150 unakuwa unakosea baba yangu. Msamehe tu kama amekukosea. Unajua bado katoto kadogo. Kwanza kwa kawaida sisi wazazi wake ndo tunakajua. Kwa kawaida babangu kangekuwa darasani haka, kangekuwa kanasoma shule, lakini kwa kuwa mmependana ndio maana sisi wazazi wake tukaruhusu ufanyeje, ukae nako babangu. Yaani haka sasa hivi kangekuwa darasani hata darasa la 6, maana kana miaka kama 10 na kitu tu, hata 20 hakajafikisha kana kangu. Jamani baba yangu, kasamehe tu aka katoto. Kwanza sisi tunapenda kuona mfunge ndoa, mzee na watoto, nianze kuitwa bibi. Babangu, elewa tu babangu, ni katoto, kana akili za kitoto. Masuala ya mipango na pesa, sijui dhumuni letu ni nini. Mi nadhani hilo Katunzi ungeachana nalo kwanza. Tumekutana hapa ili uweze kunishauri nini cha kufanya ili niweze kujinasua kwa Mkenya wangu kwenye huo mtego alioniwekea. Lakini sasa ukianza kuniambia sijui mpango, hiyo haipendezi kwa hapa Katunzi. Mimi nataka unipe ushauri mzuri ambao utakaofanya niweze kujinasua kwa Mkenya huo mtego alioniwekea, lakini usinishauri niachane naye. Sitaki kabisa kuachana naye hii mapema, ni mapema sana. Bado lengo letu halijatimia Katunzi. Lakini sasa napitia wakati mgumu sana. Unajua wewe huwezi ukajua tunayoyapitia mimi. Wewe unakula unalala basi ndo maisha yanaenda, lakini mwenzio hata chakula hakipiti Katunzi. Naomba unishauri vizuri na kutegemea, na ndio maana nimekuja kwako.
Sasa mimi nitaka nikwambie nimepata wazo moja zuri sana. Nitaka nikwambie hivi, unajua huyu Mkenya kwa hapa Tanzania hana ndugu kabisa hata mmoja. Yaani ndugu wa karibu nadhani nilikuwa ni mimi, lakini akawa amenivuruga. Nadhani wewe unaelewa kilichotokea ni kitu gani. Alafu pia mtu mwingine wa karibu naye ni wewe, sio mtu mwingine. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja. Unaonaje tukifanya mpango tukamuua ili tukapata hizo mali zote, tukachukua hizo kandarasi zote alizozianzisha, tukamiliki hiyo nyumba, magari na pesa zilizoko benki. Unaonaje hiyo?
Unajua Nshumile, mimi sikutarajia kama una elimu kubwa kiasi hicho. Na kinachonishangaza zaidi, ilikuwaje sasa ukajihusisha na mambo ya ulinzi? Na ikumbuke ile siku ya kwanza ulivyokuja kuomba pale kazi, ukaanza kufanya kule kwa Juma, kipindi kile nimeolewa kwa Juma. Ile siku yako ya kwanza ile, naikumbuka vizuri. Sasa ilikuwaje ukajiingiza na mambo ya ulinzi, ukashinda kwenda kufanya kwenye makampuni makubwa? Maana CV zako nimeziangalia, una kila sifa, kampuni lolote lile ukienda wanakupokea. Unaweza ukanielezea walau kidogo?
Ni kweli kabisa, ni kweli unaoyasema, Lakini mimi baada ya kuhitimu chuo kikuu nikawa nimejaribu kuapply kuomba nafasi za kazi kwenye kampuni mbalimbali zikiwemo taasisi za kiserikali, lakini kila sehemu nilipofika walinihitaji niwe na CV zangu ambazo zinaonyesha uzoefu wa kufanya kazi usiopungua miaka 3 hadi 4. Kama unavyojua sasa, mimi nimetoka chuo, huo uzoefu wa kufanya kazi miaka 4 na utoa wapi wakati nimetoka shule na taaluma yangu, nimeenda field, nimefanya mambo mengi. Kwa hiyo wakawa wanahitaji nipate walau taarifa za miaka 3 au 4 ya kampuni nilizoweza kuzitumikia, ila ni nje na field. Sasa nikashindwa kwa kweli, kama mwanaume nikaamua kujiunga kwenye jeshi la WTZ. Jeshi hili ni jeshi binafsi, jeshi linalotoa mafunzo ya mgambo, lakini pia ni jeshi ambalo linatoa mafunzo baada ya miezi 2 na unaajiriwa, lakini ni kampuni ya ulinzi ambayo hauwezi kutumia silaha za moto, unatumia silaha za kawaida. Kwa hiyo basi nikaamua kufanya kazi na kampuni hiyo, ndo nikawa nimepangiwa kituo cha kufanya kazi ambapo ni nyumba yenu. Sikuwa na namna ya kufanya kwa sababu mimi ni mwanaume, inabidi nifanye kazi tu. Kama unavyojua, tunatoka maisha magumu sana. Familia zetu ni duni, familia zetu ni maskini, zinahitaji kujituma kila leo. Kifupi historia yangu ni hiyo, na nashukuru sana baada ya wewe kuniona na kunipa nafasi hii. Kwa kweli umebadilisha sana maisha yangu Sofia. Sina budi kukushukuru, japokuwa kila kitu Mungu anapanga, lakini hata wanadamu wana nafasi kubwa sana kwetu. Sofia, nakushukuru sana kwa kweli.
Pole sana Nshumile, lakini haupasi kunishukuru hivyo mimi. Wa kushukuriwa pekee ni Mwenyezi Mungu, na tukirudi kwa upande wa mwanadamu, wa kushukuriwa mwingine ni mume wangu Kazora. Unajua mume wangu hajui kubagua mtu, yaani ni mtu anayejali sana hisia za watu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yaani mume wangu ananisikiliza sana mimi, ananipenda, ananiheshimu. Yaani hakuna mwanamke yoyote yule angepata mme kama Kazora afa akamdharau. Yaani hayupo na sidhani. Kwanza utamdharau kwa lipi? Ni mtu ambaye hajui kubagua mtu. Yaani ni mtu mwenye upendo, anaonyesha upendo kwa kila mtu. Na nashukuru sana, unajua mume wangu Kazora ndio aliyesababisha hadi mimi na wewe tuko pamoja, tunazungumza. Shumile, nataka kukuambia kwamba nimekuteua au nimekupendekeza kuwa meneja msaidizi wangu, au kilugha fanisi, nataka uwe kivuli changu cha pale ofisini. Unajua sasa hivi najua pale kuna madudu mengi sana, kuna uchafu wa kila aina. Nina muda mrefu sana sijaenda ofisini. Unajua tangia nimepata hii likizo, yaani najua huko vitu vinavyoendelea sio vitu vizuri. Sasa nimekuteua wewe kama mwanaume, nataka ukanyoshe mambo yaende vizuri pale ofisini. Sio kwamba mimi mwanamke siwezi, hapana. Mimi na majukumu mengi sana, na kutegemea sana wewe. Nataka mambo yaende vizuri pale ofisini, na kuamini sana Nshumile. Wewe ni mtu mwenye busara zake. Najua mambo yataenda vizuri.
Mbona sikuelewi na wewe? Kila mara unapita pita, mara uende huku, mara urudi huku. Umeshindwa kukaa ukatulia kabisa. Unaonekana kama uko pilika pilika. Kuna jambo gani linaendelea? Ni kweli baba. Ni kweli kabisa kwamba situlii, niko huku na kule. Unajua nilikuwa nimefuata kitu fulani pale dukani. Nimegundua kwamba kuna baadhi ya vitu havikuwepo jikoni. Najitahidi kuandaa chakula kizuri ili walau mke wangu na mama yangu wakifika wapate chakula kizuri. Si unajua lazima nimfurahishe mke wangu, lazima nimwandalie chakula mke wangu, lakini kubwa zaidi lazima niandae chakula kwa ajili ya mama yangu kipenzi. Toba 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 roho yangu. Mwanangu, umekuwa mpishi tena. Tena umenikumbusha na jambo moja. Mwanangu, unajua wewe, mimi nahisi kama unalimbwata. Nahisi umeshalishwa limbwata wewe, sio bure. Sio bure kabisa. Tena naomba uje ukae hapa tuzungumze. Unajua hata juzi nilihisi kwamba labda ulikuwa unafanya mazoezi. Nilikuona ukiwa unafua nguo.
Nikiwa dirishani nisikitika sana, nikaa nimemwambia na mama yako. Sema mama yako ni mtu mwenye kupuuza. Akaanza kuniambia eti niachane na wewe. Hivi kweli mwanangu wewe umeanza kuwa mpishi? Mwanangu wewe umeanza kuwa mfuaji. Kazi za kike unazifanya wewe mwanangu. Mwanangu huyu Sofia atakuua Sofia. Sofia ndo anataka kukulisha limbwata uwe zezeta kiasi hiki. Mwanangu uwe zezeta kweli.